Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi tena rafiki yako katika Kristo Yesu, Mwalimu Emmanuel Mganga, na leo tunakwenda kumalizia sura hii ya pili katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, ikiwa ni mistari michache iliyobaki iliyobeba ahadi ya Kristo juu ya kanisa la Thiatira. Leo tutakwenda kutazama ahadi ya Kristo juu ya kanisa la Thiatira. Lakini maneno yale katika sura hii ya pili kwenye kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana yanasema hivi, tukianza na ule mstari wa 26. Neno la Mungu linasema hivi: na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Basi tutakapokwenda kutazama maana iliyofichwa katika mistari hii ya mwisho kabisa juu ya kanisa hili la Thiatira, tutakwenda kutazama mamlaka juu ya mataifa kama unavyoonyesha hapo huo mstari wa 26. Lakini pia tutakwenda kujifunza kwa upana zaidi habari ya ile nyota ya asubuhi kama ahadi ya Kristo ambayo aliwaahidi Wakristo wa kanisa hili la Thiatira. Neno la kwanza la muhimu kabisa ambalo tunataka tulijue maana yake linapatikana katika mstari huu wa 26 ambalo linasema, nami nitampa mamlaka juu ya mataifa. Tunaposoma Zaburi sura ya pili mstari wa 8 mpaka wa 9, neno la Mungu linasema hivi: uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa milki yako. Utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Tunaona maneno haya yalikwisha kuandikwa katika Zaburi, yani maneno yanayofanana na haya ambayo yameandikwa katika sura hii ya 26 yalikuwa yamekwisha kuandikwa tayari katika Zaburi ile sura ya pili mstari wa 8 mpaka wa 9. Basi mstari huu ulikuwa unamaanisha nini? Mstari huu ulikuwa unamaanisha utabiri juu ya mamlaka ya Masihi, na Israeli kama taifa la Mungu lilikuwa likijua hili kwamba yule Masihi ajaye waliokuwa wanamtazamia kuja ili awakomboe au awaokoe katika utumwa waliokuwapo kwa kipindi hicho, basi waliamini kwamba ni mtu mwenye nguvu kuliko mtu mwingine yoyote. Lakini hii Zaburi ilikuwa imelenga kutoa utabiri wa Kristo. Kwa hiyo basi hiyo ilikuwa ni maana ya kwanza kuhusianisha na mamlaka au nguvu aliyokuwapo nayo Kristo. Lakini jambo la pili au maana ya pili tunayoweza kuipata juu ya mstari huu kwenye maneno unayosema nami nitampa mamlaka juu ya mataifa ni hii. Hii ilikuwa ni ahadi ya Kristo kwa wale walio ndani ya kanisa la Thiatira watakaokuwa waaminifu mpaka siku ya kuja kwake. Mamlaka atakayowapa ni ule uwezo wa kuhubiri Injili juu ya neema na upendo wake kwa walio dhambi kiasi cha kuwafanya wengi katika Thiatira waamini. Yaani ni sawa na kusema wote walio katika mji huu wawe chini ya utawala wa Kristo. Ndiyo maana tunayoweza kuipata nyingine ya maneno haya yanayosema nami nitampa mamlaka juu ya mataifa, yaani ule uwezo kwa wale watakaokuwa waaminifu katika mji wa Thiatira kuwa na uwezo wa kuwafundisha wengine habari ya neema na upendo wa Kristo kupitia Injili. Kwa hiyo hii ni ahadi ambayo walikuwa wameahidiwa wale watakaokuwa waaminifu ndani ya kanisa la Thiatira kwamba mamlaka yao ya kuhubiri habari njema haitaishia tu katika mji wao, bali itakwenda mpaka katika miji mingine, yani mataifa yaliyo mbali na miji yao. Lakini tunaposoma mstari wa 27 tunaona ni ile nguvu ambayo sasa itaambatana na hawa ambao watakuwa waaminifu mpaka kuja kwake Kristo, yani yale mamlaka ambayo Kristo alikuwa amewaahidi kuwapa. Tunaposoma mstari huu wa 27 unaosema, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. Hii ni lugha ya alama. Tunapoona neno hili fimbo ya chuma ni lugha ya alama iliyokusudia kuonyesha tu au kutia mkazo katika hiyo mamlaka watakayopokea waaminifu wa kanisa la Thiatira, yani ile nguvu ama uweza. Tunaposoma mstari huo wa 27. Lakini pia mstari huo wa 27, neno hili fimbo ya chuma tunaweza tukalihusianisha na jinsi ilivyokuwa zamani hizo wafalme au watawala walivyokuwa wakionekana, muonekano wao. Kuna mavazi maalum waliokuwa wakivaa, lakini mikononi mwao wengi wao sana walikuwa wameshika fimbo.
Ile fimbo ilikuwa ikimaanisha mamlaka walionayo wao kama viongozi ya kuchunga ama kuongoza wengine, lakini pia fimbo tunaweza tukaona ilikuwa inatumika hata kuadhibu, kwamba unaweza ukaadhibiwa kuchapwa viboko. Kwa hiyo fimbo ni lugha ya alama iliyokusudia au iliyotumika kuwakilisha ile mamlaka alionayo yule kiongozi. Kwa hiyo tunaposoma mstari huu tunaweza tukahusianisha na mamlaka ya Kristo ambaye ana fimbo tofauti sana na fimbo nyingi ambazo watu wengi wa ulimwengu huu walikuwa nazo kwa kipindi hicho. Tunaona wengine walijifanyia fimbo za dhahabu, wengine walijifanyia fimbo za miti ambayo ilikuwa ni adimu kupatikana katika maeneo yao, lakini fimbo ya Kristo ni fimbo ya chuma, na fimbo hiyo imekusudia kuponda na kuvunja wale walio wengine ambao wanajifananisha kuwa na mamlaka au kuwa na nguvu sawa na yeye. Lakini pia tunapoendelea mbele, tunaenda kuangalia mstari huu wa 28 unaosema, nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Huu ni mstari ambao umebeba ahadi ya Kristo juu ya kanisa hili la Thiatira. Katika mstari huu tunaweza kupata tafasiri nyingi zaidi, na zifuatazo basi ni miongoni mwa hizo kwa kuhusianisha na mitazamo mbalimbali. Tafasiri ya kwanza tunayoweza kuipata katika mstari huu wa 28 ni hii: Promise of the first resurrection, kwamba ile ahadi ya kufufuka pamoja na Kristo. Kama vile nyota inavyoonekana angani ifikapo asubuhi, watu wengi tunajua kwamba jua linapochomoza au kabla ya jua kuanza kuchomoza, tunapotazama angani huwa tunaona kuna nyota inayoonekanaga angani. Kwa hiyo basi tafasiri hii tunaweza tukaihusianisha kama ni lugha ya picha ambayo ilikuwa imekusudia kutujulisha sisi kwamba Christian will rise after death, kwamba sisi wa Kristo tutafufuka pamoja na Kristo katika mauti. Yani tutatoka tukiwa hai, tutatoka tukiwa na nguvu, tutatoka tukiwa tumeshinda ile nguvu ya mauti, kama vile nyota inavyoonekana angani ifikapo asubuhi kuashiria usiku umekwisha. So Christian will rise after death. Kwa hiyo kama nyota inavyoonekana asubuhi kabla ya jua kuchomoza, ndivyo hivyo pia imetumika kuashiria ya kwamba sisi tutachomoza kama nyota hii inavyoonekana angani, ikiwa inamaanisha ya kwamba tumeyashinda mauti kama Kristo yeye ambaye tunamfuata kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu alivyoyashinda mauti. Lakini tafasiri ya pili tunayoweza kuipata katika mstari huu wa 28 unaosema nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Tafasiri ya pili ni kumshinda shetani. Lucifer is the devil, yani malaika aliyemuasi Mungu na kufanya vita mbinguni. Kwa hiyo tunahusianisha mstari huu na ile sura ya 14 mstari wa 12 katika kitabu cha nabii Isaya inayosema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Huo ulikuwa ni mstari wa 12 katika sura hii ya 14 kwenye kitabu cha nabii Isaya, yalikuwa yana maneno hayo. Kwa hiyo basi tunaposema maneno haya tunahusianisha na tafasiri ya yule shetani, Lucifer means light brighter, kwamba tafasiri ya malaika huyu aliyekuwa akiitwa Lucifer ilikuwa inamaanisha light brighter, kwamba mwanga ung'aao au uangavu, na ndiyo jina jingine kama maandiko yanavyomtaja nyota ya asubuhi, kama tunavyohusianisha hapo hiyo sura ya 14 mstari wa 12 kwenye kitabu hiko cha nabii Isaya. Maandiko yanamtaja shetani kama nyota ya asubuhi kutokea kwenye tafasiri ya neno Lucifer kama malaika. Kama ni hivyo basi, Wakristo wa kanisa hili watakaokuwa waaminifu wameahidiwa kuwa na complete power over Satan and over sin. Kwa hiyo wale Wakristo ambao watakuwa waaminifu katika kanisa hili la Thiatira wameahidiwa kuwa na nguvu ya kumshinda shetani pamoja na dhambi, kwa kuhusianisha na sura hii ya 14 mstari wa 12 kwenye kitabu cha nabii Isaya. Lakini pia vile vile tunaposoma ile Danieli sura ya 12 mstari wa 3, neno la Mungu linasema hivi, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao watawaongoza wengi kutenda haki, watang'aa kama vile nyota milele na milele. Basi kwa kuhusianisha na mstari huu, neno hili nitampa ile nyota ya asubuhi ni sawa na kusema nyota ya asubuhi ni utukufu Watakaopokea na utakaoonekana kwa hao wenye haki waliowasaidia wengine kuamini kuwa Yesu ni Bwana na kuyashika aliyowaamuru. Kwa hiyo tunaweza tukasema nami nitampa ile nyota ya asubuhi, yani huu utakuwa ni ule utukufu kwa wale waliokuwa waaminifu katika kanisa hili la Thiatira, ya kwamba watawaongoza wengine wengi kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao na kuyashika yale ambayo Kristo amewaahidi. Kwa hiyo neno hili linamaanisha ule utukufu utakaoonekana kwa wale ambao watakuwa waaminifu kuwasaidia wengine kuamini katika habari za Kristo. Lakini tafasiri nyingine ya nne tunayoweza kumalizia hapa ni kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo hichi hichi tunachoendelea kukichambua mstari baada ya mstari, sura baada ya sura. Tunaposoma ile sura ya 22 mstari wa 16, ahadi ya nyota ya asubuhi ni ahadi ya Kristo mwenyewe. Maisha ya ulimwengu huu yatakapofika mwisho, he will possess Christ never to lose him anymore. Kwa hiyo tutamiliki pamoja na Kristo, tutaishi pamoja na Kristo na wala hakuna kitu chochote tutakachopoteza katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ni matumaini yangu mtu wa Mungu umeweza kuelewa mistari hii iliyokuwa inamalizia kufunga hili la Thiatira ambalo tumelitazama kwa upana zaidi kwa habari ya mambo ambayo Kristo aliwaonya, ahadi ambayo amewaahidi kuwapa wale watakaokuwa waaminifu. Ni matumaini yangu umelielewa somo hili na umelifurahia. Ni kuombe uendelee kusalia na kusihi uendelee kubakia hapa hapa katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata maudhui mbalimbali ambayo yamekuwa yanaendelea katika chaneli hii. Mpaka muda na wasaa mwingine, mimi ni rafiki yako katika Yesu, Mwalimu Emmanuel Mganga. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe.